Njia tunayoisema hapa ni njia inayokomboa watu, ni njia ambayo unapotuona hapa, Yesu ametutoa mbali, Yesu ametukomboa.
Yes.
Una njia ipi uliyechagua? Kama una njia ya michepuko, ujue kabisa hiyo njia haitakupeleka kwa Baba ninayemhubiri mahali hapa. Njia ukitaka ukamwona Jehova lazima upitie kwa Yesu, na ndio maana wanaompinga Yesu hao nawasema hivi, wanapumbavu na nusu, maana wanampinga Yesu, wanampinga Yesu, Yesu ambaye ana uwezo wa kumpeleka mtu mbinguni. Unapotuona hapa, na sisi tulikuwa na njia ambazo haziwezekani.
Njia zilizoshindikana.
Tulikuwa tunakunywa pombe, tunawaronga, tulikuwa tunakunywa pombe, pombe za moshi tunakunywa, lakini hazikutusaidia. Tulikuwa tunaacha wake zetu nyumbani, hazikutusaidia. Tulikuwa tunakunywa pombe kutoka saa 12 mpaka saa 6 ya usiku, lakini hazikutusaidia. Nataka nikueleze, siku moja nilimwacha mke wangu wakati tu natoka kuoa, miaka ile ya 95, wakati nataka kuoa, nimetoka kuoa, pombe mpaka leo mtu anayeiendesha pombe huyo, nasema nikwambie, mke mwanamke, nakupa pole, pombe haina faida.
Yes.
Haina faida. Nilikunywa mimi sikupata faida. Nilipoingia kwenye pombe, siku moja nimemwaga mke wangu mgeni tu, nikamwambia mke, na mimi nikafikiri ile ni njia ambayo inaweza ikawa na usalama kwangu. Kumbe kwenye pombe hakuna usalama. Usalama uko kwa jina la Yesu aliye hai, ndiko kuliko na uzima. Huko ndiko ambako unaweza ukapata heshima, unaweza ukapata hekima, unaweza ukapata busara, unaweza ukapata mke mzuri. Kwa Yesu mambo yanabadilika.
Sawa.
Usinione hivi, nilikuwa chaka chakali. Usinione mashavu yametulia, yuko aliyenituliza. Sema amen. Yuko aliyenifanya leo sio niko pale. Yuko.
Ndio. Yuko.
Usipeni kwa. Nimemwaga. Nikamwambia baby nakuja. Nikaenda kilabuni, nikauza kokoa zangu zote, nikaweka hela mfukoni. Nilipoingia kilabuni nikamwambia kimwana kingine, nikamwambia lete pombe kama tulivyo. Akaleta pombe, nikanywa pombe. Inawezekana unanisikia hata nyumbani na kwenye kibanda chako. Najua mwingine unauza na pombe yako, lakini pombe haina faida. Pombe haina faida. Pombe, acha tuachie sisi tuliokoka. Tule mahindi ya nyoke, tukasaga ugali, tule ugali. Sisi tuliokoka hatujapewa kuozesha mahindi, no.
Hapana.
Nikaenda nikanywa pombe. Nilipokunywa pombe nikanywa lita ya kwanza nikamaliza. Nikachukua lita ya pili nikamaliza. Ndururu zipo hapa mwanangu, zinanukia manukato. Nikamwambia wewe pombe leta zingine, wape hawa hapa. Wakapewa wale. Nikamwambia niongeze mbege, nikaongeza mbege, nikachanganya, nikanywa. Nilipochanganya na mimi kikanichanganya, nikachanganyikiwa. Baadaye inafika saa 4 ya usiku, nimesahau mwanamke, sijamwachia ratiba. Nikafikiri niko peke yangu, kumbe nina kimwana nyumbani. Unajua, nataka nikwambie, mwanamke kwa lugha nyingine tunaita kimwana wana. Maana hicho kimwana kinakulinda mwanangu. Sema amina. Haleluya.
Amen.
Tunamuita binti, tunaita baby, tunamuita mama. Sema amina.
Amina.
Nikamwacha. Nilipofika saa 6 ya usiku, pombe haina faida. Pombe ilitaka kunifukuzia mke wangu kipenzi.
Pombe baba.
Pombe.
Ugimbi. Wakati nimekunywa ikaanza kunipelekea miondoko. Miondoko. Mke wangu ajala, mimi nina miondoko. Naenda mbele narudi nyuma. Pombe imebadilisha miondoko. Pombe imebadilisha mawazo, imebadilisha fikira. Pombe haina faida, haikunisaidia pombe. Ndugu zote nimeziacha kwenye mikokoa. Wale wengine wenye majina ambayo nawafahamu akina Rahabu wameshachukua zote, wameondoka nazo. Pombe ilinifanya nisipeleke chenji kwa mke wangu. Pombe. Kamwambia nimelewa, hakuna wa kunipiga hapa nilipo, hakuna wa kunipiga. Akinichokoza napiga na ua, na nikipiga mtu tunapelekana jela pasipo kujua. Tunapigana jela, unanisikia? Na kupigwa na kufa. Pombe haina faida. Yuko mmoja mwenye faida, yuko mmoja tunayemtegemea tuliookoka, anaitwa Ebeneza, anaitwa Mungu pamoja nasi, anaitwa Yesu Kristo aliye hai. Leo nakupa ushuhuda, sema amen. Nikaondoka, nikakuta barabara ni kama ina marumaru hivi, nikalala, nikatoa nguo, nikafunga kwenye kichwa, nataka niogelee. Kumbe mwanangu pale ni pakavu, hakuna cha maji wala nini, naogelea. Pombe inaleta akili nyingine isiyofaa. Acha nikueleze uzuri wa Yesu. Yesu tuliye naye ametubadilisha. Yesu tuliye naye ametufanya tuwe wapya. Yesu tuliye naye ametufanya, I say, tumekombolewa. Sema amen. Tuko pamoja? Nikaenda, akanipokea mtoto wa watu, nimejitapikia ovyo. Akachukua nguo akaanza kufua, lakini hiyo mchele sijamletea. Ndo hasara ya pombe. Mwanamke unayekunywa pombe umejivua heshima yako. Sema amen. Mwanaume unayekunywa pombe umejivua heshima yako. Yuko ninayemsema jioni ya leo, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Yeye akinguruma ameunguruma. Yeye anasema mimi ni njia, mimi ni njia. Mtu aje kwa Baba lazima apitie kwangu. Ulikopitia ni kwingine, ndio maana unateseka. Ulikwenda ni kwingine, njia uliyoipata sio salama. Hata wewe unasema ndio mchungaji, njia uliyoichagua sio salama. Siku moja nataka nikwambie hivi, yawezekana umechagua njia ya waganga wa kienyeji. Waganga hawafai, waganga hawana tiba. Hata kama wananisikia hawaniwezi, kwa sababu najua siri zao, nafahamu siri zao. Acha nikueleze, mimi nimejifunza uganga miaka 12. Nisikilize, yawezekana umeenda huko wamekwambia uzai, nakupa mtoto. Nitakueleza, watoto wote waliotokana na mganga wa kienyeji ni mental, na kuhakikishia lazima akili zingine zipungue. Sema kwa nini? Kwa sababu wale watoto wanachukuliwa kwenye tumbo la mwanamke akiwa na miezi miwili au moja. Akichukuliwa yule mtoto, nesi kama upo hapa, say, wachawi wote ni marafiki wa watu hao. Wana nataka nikwambie, nesi anapozaliwa wachawi wanakuwepo pale, wanatafuta watoto mimba za miezi miwili. Mtu uliokoka mjali Bwana aliyekuokoa. Sema amen, sema amina. Mungu aliyekuokoa atosha. Hiyo ndio tiba yako.
Na kama na mimba, mtegemee Mungu na mchungaji wako. Mwambie baba, mimi mimba imetunga, nahitaji maombi yako. Usikimbilie tu wa kliniki. Una kliniki, maana hapa panakata kata. Kliniki. Pole. Unaenda kliniki, wenzako wanakwenda kuko kliniki vizuri. Unapoenda kliniki, wachawi wako pale, waganga hawana adabu, hata kama wananisikia hawana adabu. Nimejifunza, nimepelekwa kwenye uwanja wa uganga, nimefanya uganga, sema amina. Nimekatia miti shamba watu 200 kwa siku. Maroko tu, Sambaiti, Kerikita, Sokomutu, Karanda, Roboti, Saji, Sakata, Karakata. Haleluya! Leo acha nimseme watu 200, nina vyungu 200 toka asubuhi mpaka jioni, na wakatia wagonjwa, na mimi pia nikiwemo, nikiwa mgonjwa, na mimi naumwa, nikafikiria ni njia nimeichagua, kumbe ile sio njia salama. Iko njia ninaisema leo, iko njia. Ukiokoka leo utapata faida. Ndio maana unapotuona tunajinafasi, tunalinga kwa Yesu. Tukiimba tunaimba ndani ya Kristo, tukifurahi tunafurahi ndani ya Kristo, tukilala tunalala mbinguni, tunamkia duniani. Yuko aliyetuamsha, yuko. Siku moja hata nikwambie, najifunza mambo hayo, nijifunze nipate degree ya uganga. Nilipofika nikapata degree, nikapewa mtihani, na mtihani nikafaulu, sikufeli. Na hapa nina manywele yamepanda, siogi mwilini, waganga waogi mwilini kwa jina la Yesu aliye hai. Hawaogi. Nimepanda sijali nywele, nikawambia hivi, tayari twende. Akasema mna shida, hamna shida. Akanionyesha miliki yote, akasema uwanja wote huu uwanja nimekupa maadamu umefaulu mtihani. Na mimi nilikuwa na pepo la uaguzi. Umeaguliwa vya kutosha, umevuliwa nguo vya kutosha. Nimevua nguo hata dawa vitambi wa magari Prado, nimewatoa nguo, nimewachana na chupa paka kwenye makalio, nimewachana. Nini nataka nikwambie hivi, hawakujua njia. Haleluya! Chapia Yesu makofi, haleluya. Tuko pamoja, haleluya. Yesu ndo njia salama. Yesu ndo wokovu salama. Haupo wokovu mwingine. Ukichagua jina la Yesu umepata vyote, umepata vyote, umepata vyote. Ndio maana Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Bwana, wa kufanyika watoto wa Mungu. Aliwapa uwezo. Yesu, ukiokoka unapata nguvu mpya. Dhambi haitakusogelea. Tumepewa uwezo. Sema amen. Ndio maana wachawi wanatuogopa. Ndio maana wachawi hawana namba za kwetu, wakipiga haipatikani. Ndio maana hata kwenye mkutano huu wanapotafuta hatupatikani, maana tunalala mbinguni, tunamkia duniani. Sema amina. Chapia Yesu makofi ya shangwe. Yesu ukimpokea Yesu, tumepewa uwezo. Ndio maana tuko salama, hatulogeki. Yuko anayetulinda, yuko mfalme, yuko simba wa kabila la Yuda ambao ukimkubali. Mwenzio nilipogairi mambo ya uganga, nikamwendea Yesu. Na ndio maana leo Yesu amenibadilisha. Baada ya kuongea lugha za waganga, leo naongea lugha ya mbinguni, Posaya intambuta rango ni mesayanda. Hey, haleluya. Onyambara kwa wanyambara ndawambwike kipande bushiko ngalamu jajuta. Hey, haleluya. Onuno kwa wanono, ontararefu kwa watararefu, ojorenga kokorire tukuteta abe na tata uliku ugwanywiriye ndani sifikire mpaka hapa. Hey, wesoro kutubana twegigwa kwa myake ukadeto tukwifuna utoni nyambala twenyombaya.
Ndio maana tumezifunga.
Sema amina. Ndio maana tuliyempata ni mwanaume wa wanaume.
Tuko na mwanaume.
Heri jioni ya leo uolewe na jina la Yesu aliye hai. Heri jioni ya leo mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha. Hii ndio njia. Ukiokoka mambo yanabadilika. Sema amen. Tulikuwa huko na sisi hata hivi leo nataka nikwambie maisha yanachenji. Maisha ni mbadiliko. Maisha, ukitaka maisha mazuri ni kumpata mwanaume huyu ninayemsema jioni ya leo. Hata kama haukuwa na singboard, Yesu anakuongezea singboard. Hata kama mwili ulichakalika, Yesu ataurudisha mwili wako. Sema amina. Mungu wangu ni mwaminifu. Ndio maana ukisema kitabu cha Zaburi 103, Biblia inasema mstari wa 3, Biblia inasema akusamehe maovu yako yote. Sema amina. Akuponya magonjwa yako yote. Sema amina. Tena inasema aushibisha mema uzee wako. Ndio maana tuzeki. Nimekwambia na watoto watatu. Unaamini au unashangaa? Unaamini kwamba hili ni yai la pili? Unaamini? Liko dume, liko daa pale, limeoa mwana, lina ndefu ziko hapa. Unaamini? Hata ulivyomwangalia kipenzi changu yule, unaamini kwamba watoto wametoka pale? Yeye nataka nikwambie yuko levo mwanangu, sema amina. Chapia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Hatuzeki kwa Yesu, hatuwezi kuzeka, maana tuliyempata hazekaki. Ndio uzuri, tuliwapata waganga wanazeka na wengine wamekufa. Leo wameweka na vibao kwenye nguzo za umeme, mimi narejesha mapenzi. Wewe unarejesha mapenzi ya mwanadamu wewe? Yuko mmoja arejeshaye mapenzi, jina lake anaitwa Yesu. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Huyo ndiye yeye. Ndoa ikipinda anairejesha. Sema amina. Ndoa ikipinda anaikunjua, inakaa sawa. Lakini sio mganga, wala sio mganga wa kinyesi. Mimi nawaitaga waganga wa kinyesi, hata kama wananichukia, hao ni wachawi tu. Kwa jina la Yesu aliye hai, ni wachawi tu. Huko likoenda hakufai. Yesu niliyemsema hapa ndiye anayefaa. Ukimkubali jioni leo, utaona neema ya Bwana, utaona nuru, utaona mwanga, utaona kibali, utaona mafanikio. Wote tulipo mahali hapa, usifikiri kwamba ni wajinga, kwamba hatuna kazi. Hata waliotoka Mbeya unaweza kusema hawana kazi, wana maduka yao na wengine wana prado zao, wana ofisi zao ziko pale Mbeya, lakini wamezifunga kwa ajili ya mwanaume mmoja, jina lake anaitwa Jehova Shama. Wamezifunga, wanajua yo Bwana, tukitoka Iringa Bwana atakuja kuleta vitu vipya. Nami nasema upewe vitu vipya mchungaji. O karamashaka raposikapa riandamosayanda. Oh, watu mliotoka Mbeya, Bwana wape vitu vipya. Mkitoka mahali hapa biashara ikauzike kwa Jina la Yesu, maana mmejua yuko naye tumikia. Piga kelele, sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Piga kelele, sema amen. Njia, una njia gani hapa? Umechagua njia ipi? Njia ulionayo haitakuweka pazuri. Chagua njia moja inaitwa jina la Yesu aliye hai. Ukimpokea huyu, mambo yako yatabadilika. Kama nilikuwepo mimi unaponiona hapa, nilikuwa mlevi, nilikuwa nashinda kwa waganga ili nitafute tiba. Tiba nimekuja kuipata kwa Mungu ninayemhubiri mahali hapa, wala kule sikufunguliwa. Nilikunywa dawa kali ambazo mpaka mwili unasisimuka, lakini leo nimempata Roho Mtakatifu. Akisisimuka nasema pana jambo. Sema amen. Nasema hapa pana jambo. Tuko pamoja, haleluya. Wacha Bwana twende tupige injili, tupige injili kwa kufa na kupona. Lazima walio wa Bwana wamwendee Bwana kwa jina la Yesu. Biblia inasema msifadhaike nyumbani mwa Bwana. Hey, makao mengi yapo, nyumba zipo. Ukija kwa Yesu, nataka nikwambie Yesu atakuokoa, atakulinda. Sisi tunalinda. Unajua ukiokoka, Biblia inasema, Daudi anasema nimekukimbilia ewe Yesu, nisije nikaibika milele. Watu wameaibishwa, wamemkataa Yesu. Ndio maana nataka nikwambie, tuliookoka hatujaibishwa, tuliokoka tumeinuliwa, tuliokoka tumekombolewa, tuliokoka tuna heshima zetu, tuliokoka tuna busara zetu, tuliokoka tunakula kwetu, tuliokoka tuna magari yetu, tuliokoka tuna nyumba zetu, tuliokoka tuna ofisi zetu. Hatujaibishwa. Umeaibishwa, umechagua kaptura badala ya kuchagua jina la Yesu. Wamekupa kaptura mama, ndio unayolalia kaptura ya upako. Ndio maana nashindia kaptura mahali popote pale. Uko ofisini umevaa kaptura, wenzako hatuvae kaptura, tunavaa nguvu ya Yesu Kristo aliye hai, tunavaa power. Unavaa kaptura, wamekupa gubazi za upako. Hapa hakuna gubazi za upako hapa. Tuna fire hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Hapa tuna jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Hatuna gubazi mwanangu. Hata kama umekuja hapo unasema labda nikapokee maji, hatuna maji hapa. Yupo mwenye maji aliyepita juu ya maji. Sema amina. Huyo ndo mkuu. Huyo anatosha. Ukimkubali jioni leo utapata neema kama sisi tulivyopata neema. Sisi nadhani kwambie kwa uyano tu, usitafakari ovyo. Sisi ni vyombo, sisi ni original, sisi sio photo, sisi ni original, ni sample ambayo hata mitaani tungepita watu wangesema abe arabe. Na unafikiri tungepita Iringa, tungeamua tu kwamba aise leo tunaniga suti alafu tupite Iringa. Unakuta tu wanawake abe unaniita, sikuiti. Yesu ametunusuru. Nusurika jioni leo. Mkutano toka Jumatatu mpaka Jumapili, kuna jambo Mungu amelikusudia kwako. Okoka jioni leo, na ukiokoka utamwona Mungu. Simama kwa miguu yako. Sawa. Naomba tusogee.
Praise team, praise.
Sante pale. Sante pale. Yesu ni njia. Chini ya viwanja vya Yesu nimehubiri habari zako njema. Uliwaambia wanafunzi wako kwamba mimi ndimi njia ya uzima. Oh, uzima na kweli. Baba, kwa jina la Yesu, wako watu wako jioni leo ambao Kristo Baba wameinamisha vichwa vyao mahali hapa, wanatamani Yesu wakuone. Kristo wamekuheshimu, ndio maana wamekaa mahali hapa. Kristo, naomba umesema nao, basi Bwana naomba komboa roho hiyo kwa jina la Yesu. Umesema na mama yule na binti yule, Na kijana yule na baba yule, Yesu Kristo wa Nazareth, naomba Bwana neno hili likakwenda kuponya kwa utukufu wa jina la Yesu aliye hai. Hatumpi nafasi adui shetani akanyamaze kimya kwa jina la Yesu aliye hai. Kila ufalme wa giza na kila madhabahu za wakuu wa giza zikanyamaze kimya kwa jina la Yesu. Bali uweza wako Yesu, naomba Yesu ukasimame pamoja nasi katika jina la Yesu. Jioni ya leo tupe njia, mpe njia mama ile ya usalama, ili maisha yake yapate kusalimika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu shusha mikono yako katika jina la Yesu. Shusha mikono yako huku ukiwa umefunika macho yako. Mwenyezi Mungu, funika macho yako, usimwangalie jirani yako wala usimwangalie jirani yako yoyote yule, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu. Nataka nikuulize jioni hii, kama upo katikati yetu ambaye unasema, oh, mchungaji, natamani niingie kwenye njia ya uzima, natamani nilichague jina la Yesu linikomboe, nimeuma vya kutosha, nimepoteza gharama. Yaonekana upo mahali hapa umepoteza gharama nyingi sana, wamekwambia vipimo vipo, lakini ulikokuja vipimo vitapatikana. Ama unasema mimi niko tayari, nataka kuokoka. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu katika jina la Yesu aliye hai. Inua mkono wako juu. Wama unasema niko tayari, mimi nataka nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante mama pale, asante mama, asante, asante kwa mikono hii. Naomba wahudumu mfanye kazi hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Niletee mama hao nipate kuomba nao. Wewe ambao unasema niko tayari, nataka nibadilishe njia, nichague jina la Yesu Kristo aliye hai. Kabasa rapa katika mosa rapo kasakaraba rebo satatata. Oh, ambao unasema niko tayari, inua mkono wako, inua mkono wako juu. Njoo, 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 njoo. Usiwe na aibu, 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 usiwe na aibu. Ukimwonea leo hii ukiwa na aibu, nataka nikwambie huyo hawezi kukusaidia. Huyo unayemuona huyo, huyo ndo adui yako. Wewe ambao unasema niko tayari, nataka kuokoka, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Njoo, njoo upite mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Naita tena kwa mara ya mwisho, ambao nataka kuokoka, kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha, njoo mbele, njoo mbele. Hii ni nafasi yako, hautapata nafasi nyingine. Huu mkutano umefika mahali hapa ni kwa sababu yako wewe. Njoo mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakualika, kama upo mgonjwa, nafasi yako iko nyuma hapo, pange nafasi. Kama upo mgonjwa yeyote, unauma kisukari, unauma kifua, unauma sijui degedege, si unauma kitu gani, hebu panga nafasi yako hapo nyuma kwa jina la Yesu aliye hai. Wale wagonjwa wote simama hapo nyuma hapo nyuma hapo kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana kwa sababu ni mwema katika jina la Yesu aliye hai. Ninakubariki Mungu. Kama yupo mtu mwingine kwa jina la Yesu, unalala usingizi haulaliki, unalala kama unafukuzwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ipo nafasi yako leo. Unaota ndoto ni kama unakula nyama usiku. Leo ipo nafasi yako, ni kama unakula nyama, ni kama unafundishwa uchawi. Yuko Yesu jioni leo atakusaidia. Pita mbele. Asante, asante, asante. Naomba nisogezee huyu binti hapa. Sham. Sham. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo ni usalama wako. Roho ya mauti, I command of Jesus. Roho ya mauti kwa jina la Yesu. Roho ya mauti kwa jina la Yesu. The power of Jesus name, katika jina la Yesu. Na kusalamatisha kwa moto nao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na uwe salama katika jina la Yesu aliye hai. Kila kitu kilichokuwa kinakutafuta Ya jina la Yesu, na Yesu akusamehe kwa jina la Yesu Kristo. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu na uwe salama. Nifuatishe maneno haya, sema asante Yesu, sema asante Yesu, nakuja kwako na kushukuru kwa sababu umeniokoa. Jioni hii ninaomba unipokee katika jina la Yesu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Leo hii mimi niko salama, nimefunguliwa, nimeponywa katika jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu. Shata rako sita shata pa. Naomba wachungaji wapeni nani kama kuna maiki kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu Kristo akusaidie, akupe neema ya kukufungua kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila roho kwa jina la Yesu, roho inakutesa kwa jina la Yesu. Ninaisambaratisha kwa moto katika jina la Yesu. Moto jina la Yesu, moto jina la Yesu, moto jina la Yesu, moto jina la Yesu, moto jina la Yesu. Yesu akuwezeshe kwa jina la Yesu, akufungue mikono yako na miguu yako itie nguvu. Sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu ubaki uwe salama katika jina la Yesu aliye hai. Itama ya ndomisaya katika jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu, kila hali ya ugonjwa na iondoa juu yako kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Mama uwe salama, Yesu akufungue kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakufungua kwa jina la Yesu na ubaki salama kwa utukufu wa jina la Yesu. Uwezo wa Bwana uwe juu yako katika jina la Yesu aliye hai. In the might of Jesus, the power in Jesus name. Fire, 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 fire. Kwa jina la Yesu. Out! Out! Twende, ondoka, nenda, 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 nenda. Toka. Jina la Yesu ndiye. Toka moto, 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 moto. Kwenye miguu, kwenye tumbo, kwenye miguu, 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 waka moto, kwenye miguu, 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 na kujua wewe mmekaa kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, moto, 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 moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, kwa jina la Yesu aliye hai. Fire, jina la Yesu. Pokea neema ya uzima in the mighty of Jesus. Shut katika jina la Yesu ufunguliwe. Roho ya neema awe juu yako. Mateso kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe salama kwa jina la Yesu aliye hai. Mateso kwa jina la Yesu yakuondoke. Uwe salama katika jina la Yesu. Mateso, mateso, mateso. Haya, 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 mateso kwenye tumbo, kwenye kiuno, chini ya kitovu. Haya, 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 habari zako leo mwisho kwa jina la Yesu. Na kuamuru kwa jina la Yesu aliye hai. Na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka jina la Yesu, nguvu ya giza. Toka Kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye kifua. Toka kwa jina la Yesu na uwe salama. Yesu akufungue katika jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto kwenye mgongo, moto kwenye kifua, moto kwa jina la Yesu, moto kwenye ufahamu wako, moto kwa jina la Yesu, moto kwa mamlaka ya jina la Yesu, moto kwa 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 jina la Yesu, moto mahali popote, moto kwa jina la Yesu, moto mahali popote, moto kwa jina la Yesu, moto mahali popote, moto kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, moto jina la Yesu. Ufunguliwe na uwe huru katika jina la Yesu. Yesu akufungue kwa damu ya Yesu. Amen.
Amen, amen. Shangilie Bwana Yesu. Nizidi kukushukuru sana kwa ajili ya jinsi unavyohudhuria kwenye mkutano huu, na kesho tena ninaomba tuwai ili kusudi tuendelee.